Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zitakuwa zitakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bado unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa tofauti ya alama 5, wakiweza kuhitaji kuweza kupata ushindi katika michezo yao inayofuata ili kujihakikisha katika ubingwa huu msimu huu, kama ilivyo kuwa dhamira yao kwamba waweze kuchukua taji hili la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo basi utaweza kushuhudia mziki ambao utakwenda kupigwa baada ya kutoka kombe la shirikisho. Sasa huko kwenye kombe la shirikisho ambako ndio Yanga unaambiwa gari limeweza kuwaka moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia sasa hivi Young African wakitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni baada ya kuweza kumpiga bao 2-0 Rivers United pale nyumbani kwake Nigeria, na sasa mchezo wa marejeano utakuja kupigwa hapa nyumbani Tanzania. Matokeo utakuja kuyapata hapa hapa sehemu moja tu ni Winner Media. Sasa bana, unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Mkongomani, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Jean Baleke, moja kati ya wafungaji bora kabisa unaweza kuwasema kwa sasa, ambao wanakuja kwa kasi kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na hata kimataifa. Amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba Sport Club, na umeweza kushuhudia sasa hivi akiendeleza ubabe wake kweli kweli, sio tu kitaifa bali hata kimataifa. Amekuwa akiweza kutoa mchango wake mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Sasa Jean Baleke unafahamu kwamba ana msimu, hata msimu bado hujaisha, alikuja kwa mkopo akiweza kutokea katika klabu yake ya kule nyumbani kwao, si mwingine bali ni DRC ya Congo, ambapo unafahamu kabisa kwenye klabu ya TP Mazembe ndo alikokuwa akiweza kutoka, na Simba waliweza kupewa kama kwa mkopo, kukopeshwa. Cha mkopo siku zote lazima ukirudishe utakapoweza kufanikiwa kuweza kupata cha kwako. Sasa unaambiwa mshambuliaji wa TP Mazembe anayechezea kwa mkopo kunako klabu ya Simba Sport Club amesema yeye ni mwajiliwa wa TP Mazembe na alikuja Tanzania kwa makubaliano ya TP Mazembe na klabu ya Simba. Sasa hii kauli imekuja baada ya kudaiwa kwamba Jean Baleke anahitajika kule TP Mazembe baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa. Sasa unaambiwa pia viongozi wa Young African wameweza kutuma na wenyewe ofa yao kwa Jean Baleke ili kuweza kudondoka ndani ya miamba ya klabu ya Young African, kwa sababu mchezaji huyu si yupo kwa mkopo na unaweza kutuma ofa yako tu kama ukiweza kumhitaji. Basi Yanga wameweza kufanya hivyo. Sasa ikadaiwa kwamba Jean Baleke huenda akatua pale katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa ndio akaweza kujibu hivyo kwa kuambia kwamba yeye alikuja Tanzania kama mwajiliwa akitokea TP Mazembe na alikuja kwa makubaliano na TP Mazembe, na ndio unaambiwa watakaoamua ya kwamba watakaoamua kwamba hatima yake kuwa kazi yake yeye, watakaoamua kwamba aendelee kubaki Simba Sport Club ama arudi zake TP Mazembe au aelekea anakostahili Mazembe, na ndio watakaoamua hatima yake, kwa kuwa kazi yake yeye ni kucheza mpira na masuala ya kimkataba na haki zake anajua wakala wake, unaona, anayesimamia. Pia Baleke amesema kuwa ameziona tetesi zinazohusiana na yeye kujiunga na timu ya Yanga ambao ni mahasimu wa Simba, na kusema kuwa Yeye atacheza popote ili mradi maslahi yake yawe mazuri kwake, kwa sababu kazi yake ni mpira. Na wakati huo huo, mabosi wa Yanga baada ya kutangaza kuboreshea maslahi Ibrahim Bacca, wanajiandaa pia kuboresha safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Fiston Mayele ili kumwongeza Jean Baleke, ambao kwa hesabu zao wanaona kwamba kumwongeza Jean Baleke katika kikosi chao itaweza kuwalipa zaidi. Hivyo basi sasa tunaelekea katika nani ana mfuko mrefu, mfuko mfupi ndio utakaoweza kukwamisha dili hili. Nani ana mfuko mrefu wa kuweza kumchukua? Unadhani kwamba Jean Baleke anaweza akaelekea wapi panapo majaliwa msimu utakapoweza?